Yo ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa kuwaleteaga maukweli kadao kipendo na meza kikatata na kumezesha. Kwani iko nini natukana ka evidence? Ukweli hujaitemwa on daily basis. Ukweli unasemwa. Now guys, mgala muue lakini haki mpe, si ndio? So leo mazejo, me personally, and I think many of us Kenyans, we just have to come through from Geoffrey Mosiria and follow him on all his platform. Mazee umse, yes, kuna tu venye yeye udu vitu, najua of course kuna wasee wanaudhika, nilicheki kuna tu boys tu Eastleigh huko tunabonga ujinga. Oh, sijui Mosiria, mama zetu inawasumbua. We kwenda huko mama yako amechafua area bana. Mama yako amechafua area, waziri wa mazingira. Mazingira. Waziri wa mazingira amekuja, hata amechukua polisi wa mama, amemwambia ni aje, cheki fanyeni hivi. Hii story ni bambi. Shikeni hawa mama kama wakina mama wenzenu. Hawa mama lazima watoke hapa hivi washikwe, waende wapelekwe kwenye kotini mpaka wajue adabu. Like huwezi kuwa unapikia watu chakula palipo chafu na wewe ndio unamwaga hiyo uchafu hapo. So ama boys wa Eastleigh kuna venye walinisinya, waliniudhi sana. But either way, story ni ya huyu mzae. Unachiki huyu Rastaman hapa hivi. Huyu Rastaman hiyo keja unaona iko huko nyuma, ama hizo makaratasi unaona huko nyuma ndio ilikuwa kejara ya huyu msee, and I think for a very long time. Hata ukiangalia hizi jacket zake venye zimechafuka hivi mazee, yeah, amekuwa kishi huko. Hii kitu iko pale Jogoo Road. So huyu msee badala Geoffrey Mosiria akuja tu ati oh, mimi ni waziri wa mazingira, kata hizo mavitu, toa hizo vitu zinaharibu miti. O jamaa alidecide ni aje? Alidecide kwanza kuulizia, nani mwenye anakaa hapa kwanza? Juu hii kitu nakaa msee anaishi huku ndani. Wasi wakasema, ni msee mwingine hapa anaishi huko ndani. Alafu kuna morio mwingine hapo fake kwanza, Geoffrey Mosiria alimkuta hapo. Jamaa anajiingiza nikaa yeye ukaa huko ndani. Mimi ndio ukaa hapa hivi. Juu labda alikuwa anafikiria, na ukweli alikuwa right, alikuwa anajua Geoffrey Mosiria hata mchuja tu hivyo lazima atacheza kaa. So haka kijana kalikuwa anajaribu kucheza kaa ati ni huyu mzae. Wasi wakakataa. Hapana, sio huyo. Hadi venye Rastaman alikaa. Kitu yenye imenibamba kwa history yote ni the humility and the patience of Geoffrey Mosiria. Tunajua wangekuwa wengi, yani mtu mwingine angekuwa anakujaga na mafujo manze tu, kazi ni kuharibu kuharibu. Lakini achiki Geoffrey Mosiria anasikiziaga wasee. So alienda kaangalia, akasema acha ningoje huyu mzae mpaka aitwe bana. Rastaman mazee, imagine Wakenya wakamuita. Akamwambia, ni aje wale waziri wa mazingira ni kama anataka kucheza fiti, si utokee kama umsikiza anasema nini. Sasa Geoffrey Mosiria akakuja akabonga na huyu msee, akamsikiza. Yani tukaa kijana mdogo ukiangalia Geoffrey Mosiria na huyu mzae, huyu mzae ni kama brother yake mbigi, maybe first born. So hakutaka kucheza zile za ati sasa wewe tutakukamata, oh unahitaji nini nini nini, oh hizi vitu lazima zitoke hapa, tunazitoa saa hizi. Imagine, by the way, as a matter of fact, Geoffrey Mosiria hafai kuuliza permission kwa hii kitu, si ni kweli? He doesn't need to ask any permission. Kabisa kabisa, because that is okay, it's against the law, it is in the wrong place. Alafu ni dangerous pia. Wasa wanaweza ingilia huyu mzee usiku huko wampige makisu, una get. Juu Wakenya wanauana wenyewe kwa wenyewe, bala waenda wakadili na watu wenye wamewaibia mapesa zao. So wana ni yani tu it is in his rightful place to just pull down that thing without even asking for permission. But huyu mzee amejihumble mazee, akaenda akabonga na huyu mzee, ni aje Bushman, cheki bro, hawezi endelea kuishi kwa makaratasi hivi. Form ni gani? Unataka nikusaidie aje? Huyu mzee unacheki hapa. Kwanza kama ni family member wako ujue, manzi, vitu zimeanza kushine jo. So Geoffrey Mosiria akasema hapana, lazima aokolee. Na awase walikuwa hapo hivyo, akauliza huyu jamaa, imagine. Yaani msee anafaa tu akuja bomoanishe hii kitu na make sure hiyo uchafu imetolewa hapo kama ameondokea, lakini aliteka hadi time yake. Hadi ule msee mwenye alikuwa anamwestia time akijifanya ni huyu msee. Alimsikiza, lakini wasa wakakataa, akamwambia, hey Geoffrey, huyu msee ni muongo. Huyu si msee mwenye anakaa hapa. Wakenya pia muache ujinga. Tafadhali ukiona time ya mwenzako imefika, wacha kukata line. Time yako itafika, we panga line. Time yako itafika bro, kiereere. But either way, Geoffrey akangoja mzae akakama, akabonga bonga, akamuuliza, juu wewe naona wewe si wazimu, wewe unataka kusaidika aje? Juu lazima utoe kitu hapa. Huyu mzee akasema ni aje, mimi kitu nataka ni mkoko. Juu nikiwa hii mkoko nipige hapa hivi mawera zangu, Nitapata shilingi yangu mbili tatu, ndalipa nini? Ndalipa kodi. Sasa Geoffrey Mosiria nasikia hata hakuachia hapo. Mazee alienda akambuyia mkokoteni, imagine msee. Na hata si ati alianza kuchangisha changisha hapa ati oh guys inafaa tufanye fundraising nini nini. Geoffrey Mosiria aliingia tu kwa mfuko wake akasema ah, haina noma bro. We cheki, we tuliza hapa hivi. Umesema unataka nini? Nataka mkoko. Uko sure ya mkoko? Mkoko ni pesa ngapi? Kwa sababu akasema mkoko inaweza kuwa kitu kama 10K hapo hivyo. Akasema ni 10K. Imagine mzee anasema tu 10K. Ah sawa, 10K basi sawa. Wacha tuende tufanye nini? Wacha tuende tukubuyie mkoko. Kufika pale Geoffrey Mosiria akapata mkoko si 10K. Mazee mkoko ni 15 Gs. Ni kama wale maboys pia walienda wakachanuana, huyu mzee lazima tumtoanishe jo. Chukua tu hiyo, mwambie 15, mwambie cheza chini na 15. Lakini either way Geoffrey Mosiria alisema no problem. Ikabidi atoe 15 Gs yake, mazee akabuyia huyu mzee mkokoteni. Unaget? Akambuyia mkokoteni akamwambia niaje bro. Sasa gidhaa imefika ya wewe kufanya nini? Kuondokea kwa street jo. Ai, imefika uondoke kwa street. Umesuffer sana, age imecatch up, lakini bado uko na maisha ya kuishi. Na bala mimi nikuchuja tu hapo hivyo ndo kalale kwa mtaro. Bro, nataka kuchukulia kitu nini unataka kufanya? Unataka nini? Nataka mkokoteni. Imagine amemchukulia mkokosh, utakuwa mna watch hiyo video at the end of this video mtawatch ni ukweli alimbuyia mkokoteni na akaonyesha mpaka balance hapa, akaonyesha cheki nimembuyia mkoko iko fiti, alafu tumshughulikie pia na base ya kukaa. You can imagine this guy ameenda to that extent wa Kenya. We niambie kama Geoffrey Mosiria mnangoja adedi ndio mpatie flowers zake. Eh? Mnangoja sasa afilisike ama afutwe job ama mangoringori zimtokee ndio mbonge vitu zake mbaya. Let us learn to appreciate bana. Let us learn to appreciate wasee kaa hawa. So Geoffrey Mosiria ukikutana na hii video mazee, big up on yourself Kipara man aka waziri wa masungura aka waziri wa mazingira jo. Ah, hii nayo ni big time. Mimi nime appreciate on behalf of so many Kenyans wenye wanawatchikigi humanity is the way to go. Mi appreciate sana wase wote wanakuwaga humane. Yani wase wanaelewa kwamba hatuwezi bila si, yani sisi tu tuna deserve each other, watu for watu. Hiyo ni kitu ya maana sana. So big up on yourself, Kipara Ngoto de big man Mosiria Geoffrey. Ai, big time brother. Ai, Wakenya kujeni tu kwa hii video mazee. Let us show him the love he deserves. He has done well, he has done good, and we have to come together all of us and appreciate Geoffrey Mosiria, waziri wa masungura mazingira. Yani yeye ana make sure mazungura na mazingira vitu zote zinaendana na zinaenda fiti, na anaendelea ku clean city, kitu ambacho kinafaa kikuwa kinafanyika na every one of us, but tumemwachia hiyo kazi anadu kisongolo. So big up on yourself. Either way guys, thank you so much. Make sure you subscribe, hit notification bell. Either tuonane next time. This is the video I was telling you. Check hapa hivi my brother.
Yaje? Wewe ndio mwenye hapa? Wewe ni nini unaweza taka? Mkoko inauzwa wapi? Iko hapo. Ni how much? Mkoko ni 10,000. Tuende tumnunulie mkoko basi tu. So, nimeweza kulipia hiyo mkokoteni 15,850. Kwa wale mliona hii nyumba ambayo iko Jogoo Road, unajua kwetu hii tunafaa tuitoe kwa sababu hiyo ni mti, anaua maisha ya mti, na pia ukiangalia hii ni uchafu, inafaa itolewe, lakini kwa sababu.